Kuna watu katika malango, kumaanisha kwa spiritual alert. Akaamka katikati ya usiku, akashika milango ya lango, the gates, ule mlango mkuu wa kuingilia Gaza. Huyu mtu hakuwa mtu wa kawaida. Ukisoma habari zake, hakuwa mtu wa kawaida. Kulikoko na uwezo Mungu ameweka kwake ambao si wa kawaida. Alienda kwa malango ya mji. Kwa mfano Kilifi County, mahali pa kuingilia county kutengenezwa gate. Pale mtu hapa kuwekwa gate kubwa. Sasa Samson akaenda pale akashika kule mahali imewekewa na huku, alafu akaingoa. Hakutumia chuma ama jembe ama sururu, alitumia nguvu. Alafu akaibeba akapanda nayo kwa mlima usiku wa manane. So walipoamka asubuhi wakakosa, milango umeng'olewa na Samsoni hayuko. Sasa alipoenda katika maeneo mengine tena, mstari wa 4 kule Sora, akaenda akapata mwanamke anaitwa Delila, another lady ambaye anaitwa Delila. So hawa watu wa Gaza walio Wafilisti waliona huyu mwanamke aliyekuwa naye, walidhania watamshindia hapo. Sasa wakaandaa tena mwanamke mwingine anaitwa Delila. Alafu wakamwambia Delila, sasa ukienda kwa Samsoni, kitu ambacho utatafuta, maana tulijaribu kumfungia ili tumshike, lakini aling'oa malango, hatujui anatumia nguvu gani. Sasa nenda kwa strategy hii, enda uchunguze ni nguvu gani anatumia kwa njia yoyote, na sisi tutakulipa kila mtu. Kumbuka ni Wafilisti, sijui walikoko ni wangapi, lakini wanamwambia kila mtu tutakupatia 100,000, lakini tupatie siri yake. So waliposhindwa kumzuia, wakatafuta njia nyingine ya kutambua nguvu zake ziko wapi. Sasa baada ya kumpata Delila, Samsoni alilala. Maandiko sema mara ya kwanza alikuwa very wise. Akamdanganya, ukinifunga kwa kamba zitakatika, wakamfunga akakata. Ukimninio sijui nini, akatoa kila kitu. Lakini alipoendelea, the more unakuwa kuanza kuwa associated na ungodly people, the spirit of God inaanza kudepart kwako, inaanza kuondoka kwako. The more unakuwa na people who are not godly. Usiseme niko pale tu Mungu anapenda kila mtu. Lazima kuwe na separation. Dada, usiseme mimi nitaolewa na mtu yoyote tu, hata kama hajaokoka mimi ndo nitamfanya aokoke, nitamwombea aokoke. Wacha kujidanganya. Ndugu, huyu dada nitaokoka, nitamwombea aokoke huyu dada. Wacha kujidanganya. Kuna mwingine ni Jezebel, kuna mwingine ni Delila. Alipojua uwezo wa nguvu zake. Sasa niambie, ndio ujue kwamba kweli alikuwa ametumia strategy. Kwa sababu anamwambiaje? Anamwambia ukifunga vifundo vyangu vya nywele kwa kamba mbichi, hapo ndipo utanishinda. Kweli anamfunga, alafu ana communicate na Wafilisti. Wafilisti wanakuja, anamwambia Wafilisti ndo hao. Akiinuka, kwa sababu bado ako na mamlaka, vile vifundo vinang'oa zile visiki, na anaona Wafilisti wanakuja. Lakini nini kilifunga macho Samsoni mpaka asione kweli huyu mtu nikimwambia ukweli wangu atanimaliza? Kama namdanganya na ni kweli anaandaa watu na wanakuja, je, nikimwambia ukweli? Lakini hakuelewa, maana Samsoni hakuwa mwombezi. Samsoni, maandiko yanasema kwamba wakati anakutana na vita, Roho ya Bwana alikuwa anakuja ndani yake. Akishamaliza vita, roho anabakia, anaondoka, anabakia Samson wa kawaida. That's why ndio maana kuna watu wanatumika kupitia talent, sio grace, talent, ni power, lakini hawana Mungu. The presence ya Mungu haiko kwao. Mtu anayetumika akiwa na presence ya Mungu na mtu anayetumika akiwa na kipawa, kama uko na Roho Mtakatifu utaelewa. Mtu wa presence ya Mungu ni tofauti na mtu wa kipawa ni tofauti. Anaweza akawa na the same revelation, lakini kwa sababu haina presence ya Mungu haiwezi kuleta changes. Na huyu mtu aliye na presence ya Mungu, the same revelation ameisema ikaleta uponyaji.
Kwa sababu haisukumwi na yeye, ni nguvu ya Roho Mtakatifu inasukuma. Huu mwingine ni experience. Sasa Danieli nani akatoa siri yake, akasema hii nywele sijawahi nyolewa, na that's it was the secret ya Mungu yeye na mama yake. Mama yake Samson alimwambia asinyolewe nywele, maana ni mnadhiri wangu, kumaanisha kwamba siri ama source ya power ya Samson ilikuwa kwa through nywele zake. Na ndio maana shetani ukimpiga vita leo anatafuta your source. Ni wapi hiyo nguvu yako ya kumshinda inatoka? Nikupatia ushuhuda yule binti alikuwa mfanyikazi. Akaja, mimi sijui hata nini kilimfanya. Maana nilikuwa wamefunga wafanyikazi, siwahi pata mfanyikazi. Tukatafuta for 2 years, and almost 1 year tunatafuta mfanyikazi wa mtoto, hatupati. Nikasema yoyote basi akuje. Na niliposema yoyote yoyote akapatikana. Saa hiyo hiyo akapatikana. Saa hiyo hiyo akapatikana. Alipopatikana, tumesafiri kutoka hapa tunaenda Mombasa. Anakaa ndani ya gari afu anajificha hivi. Anaulizwa kama kuna shida gani? Naumwa na kichwa. Si tununue Panadol, kitapona. Naumwa na kichwa mpaka tulipofika nyumbani. Sasa sijui ni nini ilikuwa imetufunga macho. Alipoingia ndani ya nyumba, Joy alikuwa ni mdogo wakati huo na miezi sijui 3 ama 4. Akaanza kulia. Na si kawaida yake aone mtu alie. Akalia. Sisi tukasema labda ni kwa sababu hajamzoea. Akalia, akalia mtoto. Wiki nzima mtoto analia, hayamtaki kabisa, kusema vile hajamzoea. Sasa wiki ya pili wakati anaenda kumpaka mafuta, akimpaka mafuta mtoto, anatoka mbio anaingia chooni, anamwacha mtoto kwa kitanda. Sasa sister yangu akamuuliza, mbona unakimbia? Uncle, nimeshikia haja ndogo, sasa nimekimbia. Lakini nikaanza kusikia kuna tofauti, anga inabadilika. Nikiomba nasikia kuna kakitu. Unajua kuna vile unasikiaga ukiomba na kuna vile unajua kuna attack fulani. Nikasema hapana. Sasa Jumapili tukawa na deliverance service kwa kanisa Mombasa. Nikasikia tu nimfuate nimwekelee mkono. We, kumbe ni cobra. Kanyoka. Kakasema sisi tulikoko tumetumwa kuanzia 2012. Nakumbuka ni 20 ngapi? 2019. Lakini nasema tulikoko tumeandaliwa 2012. Tujue vile tutaingia kwa nyumba yako, tujue unaomba vipi, ndo tufunge maombi ili usiombe. Maana unaharibu kazi zetu. Sasa kwanza, alafu na akanipatia historia. 2011 tulikuwa tupitie kwa Nyali Bridge. Tulikugonga nyuma na ulikuwa na gari ya Nissan Sunny na sisi tulikuwa na gari ya blue. Na nikakumbuka hiyo historia tukiwa katikati ya Nyali Bridge, kuna mtu alikwaruza nyuma. Nikaenda mbio, sasa hakunirusha mimi nikapita mbio. Wakaniambia tena 2017 tuo tumekungojea hapa Mnarani Bridge. Tukahakikisha uingie ndani ya trailer. Tukakosa. Na siku hiyo tukoko mimi, James, Don ulikuwa hapo, na Don na mke wangu na Pastor Charles. Tunarudi Mombasa baada ya ibada. Kufika kuvuka bridge ya Mnarani kwa mkokoteni, nikakiovertake kwenda mbele, kuna pikipiki nikaiovertake kwenda mbele, kapakatokea kinilio sasa kitukutuku. Wakati na overtake trailer ndio hii imeingia. Wale walikuwa kule wakapiga kelele, wakafikiri nimeingia. Lakini sijui nilikona vipi, sijui nilikona vipi, na nikapita na nikaenda. Sikusimama. Umeelewa lakini? Sio kama unanielewa. Sasa 2018, 20, sio 2018, 2022, 2020 ndo corona ingie. Nikawa natoka Mombasa asubuhi, ilikuwa tarehe 5 Januari. Siku natoka Mombasa nakimbia kuja Morning Glory. Ilikuwa saa 12 na dakika ngapi? Na kama 45 nimefika pale. Hapa hapa tu karibu na unaitwaje pale? Takaungu. Ndo nifike nimalize mtambo ndo niingie Takaungu. Nikiwa hapa na ile pila, ng'ombe akatokea from nowhere na niko na speed ya 120. Nikafunga macho akasema ng'ombe kufa pasta aishi. Sikupiga break. Kufungua macho hakuna ng'ombe. Niko peke yangu kwa nyumba, kwa barabara.
Sasa 2021 tukawa na huyu msichana kwa nyumba, akatoboa siri yote vile walikuwa wamepanga. Wewe unafikiri kama ningekuwa siombi na Mungu akawa upande wangu, ningeepuka hizo mitego yote? Sikujua nimepangiwa hiyo, sikujua amepanga hiyo, lakini yote ilikuwa ni strategy ya shetani. Lengo lake ili amalizane na kile ambacho Mungu amekusudia. So ninaposema kuhusu the enemy ahead, elewa ya kwamba shetani hupanga, na hivyo ndivyo ilipangwa kwa Samsoni. Umetushinda, umeng'oa, umepiga watu wetu kwa taa ya punda, sasa tutakuandalia mtu. Alishinda vita vya taa ya punda, akapiga maelfu wote akawabwaga, akaja akang'oa malango, akararua simba, akatengeneza asali, simba akakunywa, akamshinda kwa yule binti aliyekuwa amelala naye. Sasa wakaandaa Delila, hawachoki, wakasema Delila tu, sasa tumtume na strategy nyingine. Si tumemtumia watu akawapiga na taa ya punda, tumemfungia kwa malango akang'oa malango, tumemtumia simba akamrarua. Sasa wacha tufanye nini? Enda utafute source ya power yake, the source of your strength. Na ndio maana nataka nikupatie siri, lazima uelewe ni wapi huwa unapataga nguvu zako za kiroho upate ushindi. Uelewe source ya strength zako ni gani, ni wapi ambapo ukifanya kitu unaonaga umeshinda. Kuna mwingine akiomba huwa anaonaga ushindi, kuna mwingine akitoa anaonaga ushindi, kuna mwingine akitumikia Mungu anaonaga ushindi, kuna mwingine akiwa na imani anaona ushindi, na kuna mwingine akitii anaona ushindi. So mahali ambapo unapataga ushindi wako ndio source ya strength yako.
Amen.
Kitu kilisababisha Abraham akawa baba wa imani ni kwa sababu ya kutii. He obeyed God, kwa sababu obedience ilikuwa ni source ya power yake. Kitu kilifanya Elijah akashinda, he was a prayer man. Na the moment alipoacha maombi akaenda kulala kwa mretemo, akaniambia niue Mungu niue, maana nawindwa. Lakini the moment alikuwa kwa maombezi, na ndio maana unasikia Elijah akaomba sana. Alikuwa na mwanadamu kama mwili kama wetu, lakini he prayed fervent prayer, akaingia akafunga mvua, akasema isinyeshe kwa miaka 3 na miezi 6, kwa sababu source ya strength zake ilikuwa ni maombi. The moment aliposinzia kwa maombi, neno moja tu la Jezebel ya kwamba nitakata kichwa chako kama vile umewakata manabii, akaogopa akakimbia. Kwa sababu gani? Ilikuwa imekuwa attacked, source ya strength zake. So Samsoni akatafutwa maeneo ya nguvu zake ni wapi, akatoboa akasema ni nywele. Zilipokatwa, alipoambiwa Wafilisti ndio hao, akaamka kama kawaida yake, hana kitu, akatobolewa macho, akafungwa, akawa anafanyiwa ziaka kwenda kuchezea watu, hana macho, haoni. Kutobolewa macho ni kukosa maono. Hakuwa na maono tena. Ukiona hauna maono tena ya kutumikia Mungu, ni macho yametobolewa ya kiroho. Na ndio maana ujue alitobolewa macho. Samsoni kweli alianza kuomba. Aliporudi kuomba, nywele zake zikaanza kumea. Na alipoona nimepata nguvu, Samsoni alishindwa kujiombea kuhusu hatima. Alijiombea kufa pamoja na adui zake, kwa sababu hana maono tena. Akasema, Mungu nilipize, nife hawa watu, nishike pila za hii nyumba wakati wanakuja wote, niziangushe, nife pamoja na wao. Kumaanisha angelikuwa na maono, angeomba Mungu wafe, mimi nibakie, Mungu angembakisha. Lakini hakuwa na maono tena. Kweli ameregeshewa, lakini hana maono. Geukia jirani yako, mwambie chunga macho yako ya kiroho yasing'olewe, maana unaweza kurudishiwa, lakini usiwe tena na ile nguvu, ukabakia empty. Semeni amina. So evil plans ahead ni gani? Which kinds of evil plans ambazo tunaweza tukazipata ahead? Maana Samson tumeona ameharibiwa, ameng'olewa macho. So evil plans, nikuwekelee mkono. Samahani, mtakuwa mnafuatilia. Sio tutakuwa tunaanza saa 4 ibada ndo mwai. Lakini it's okay, God is in control. Father, any evil plan ahead, we scatter their missions. In the mighty name of Jesus, may God favor you. May God fight your battles. Enda kwa amani. Sema amina. So kinds of evil plans ambazo zile plans ambazo shetani anaweza akaplan as a personal, wewe binafsi akakupangia mbele yako. Number one, anaweza akapanga sickness and disease.
Unaishi maisha mazuri kwa ujana wako, unaishi maisha mazuri, lakini kuna miaka ikifika, ukienda kupima unaambiwa uko na kansa, unaambiwa uko na high blood pressure, unaambiwa uko na TB, unaambiwa uko sijui na liver failure, sijui anemic, sijui na uliishi vizuri, lakini kwa sababu haukuwa umejua jinsi ya kuattack the enemy ahead, akahakikisha atapanda magonjwa ambayo kama ulikuwa mwombezi hautawahi omba, kama ulikuwa unatumika hautawahi tumika, kama ulikuwa na biashara atahakikisha biashara imefungwa, kwa sababu akikupiga na kansa, si utachukua pesa yote uipeleke kutibiwa? Si utakula paka nini mali yote? Akikupiga na kansa, si mwisho ni kaburini. So kama ulikuwa ni mhubiri ama mhuduma, utakufa, utaacha maono. Sio kama unanielewa? The enemy ahead. Nataka uangalie vile anafanya strategy. So usione sahii mwili uko sawa, sina wasiwasi, hizi habari za magonjwa nazisikia kwa wengine. Anza kujipanga ukipigana na hizo roho, kwa sababu haujui shetani amepanga nini. Anaweza kuwa amepanga disease na sickness mbele yako, na ndio maana unamalizia ukiwa mgonjwa, unamalizia ukiwa kwa wheelchair, unamalizia anaachilia, ameachilia ajali ambaye hautawahi inuka utembee na miguu, uishi kwa wheelchair. Sasa niambie, utaenda vipi kwa ibada kuomba? Utaenda vipi prayer mountain? Utaenda vipi kwa hiyo biashara na uko kwa wheelchair? Kwa sababu alitega akasema, nitaachilia ajali, nitahakikisha mifupa ya migongo imetawanyika. So umepumzika, kumbe ametega tu kwa bathroom yako. Mtoto alimwaga maji na yako mninio alikuwa na sabuni, wewe unaingia na jikarai lako vizuri tu, ukiingia tu na kanyaga ile sabuni, alafu ana time unaanguka na hapa tu. Sasa kwa sababu ni mzito vizuri, unaanguka tu kwa tile vizuri, alafu tunasikia oi, njooni tafadhali, maana hata mguu uinui tena. Yaani umeanguka tu ndio kabisa hivyo, hapo kubebwa ndio maisha yako yatakuwa ni ya kubebwa. Unashangaa ni nini kimempata huyu? Si tumekuwa pamoja, alikuwa anaenda kuoga tuende mahali, sasa hii hatembei tena, miaka inasonga huko kwa wheelchair. It was the enemy ahead. Alihakikisha hautaamka kwa hiyo wheelchair kwa miaka fulani. Alihakikisha huyu mtu huyu maisha yake hatawahi pata kazi, atafika mahali tutamfuta kazi. Na ndio maana ulikoko manager, ulikoko mtu mkubwa kwa ile kazi, kwa ile kampuni, lakini unashangaa unafutwa kazi, na ukishafutwa hakuna hata malipo, unatoka na retire, hauna hata malipo ya miaka, maana kuna kaskandal kinatafutwa tu katika hiyo kazi. Umebakisha miaka 2 uende retire, ulifanya miaka 53, umebakisha 2 uende retire, kakitu kanatokea, unahakikisha umefutwa na makosa yote na retire yako yote imeenda, unarudi mikono mitupu. Ulifanyia kazi kampuni for 50 years, 53 years, only 2 years. One day ina defile miaka yako yote, kwa sababu there is an enemy alipangwa ahead of you, ya kwamba atahakikisha utamalizia vibaya, atahakikisha utawahi lipwa marupurupu yako. Na ndio maana unaongeaga na watu, kweni waaminifu kwa fungu za kumi, kweni waaminifu kwa nadhiri zenu na matoleo. Huwezi ukajua shetani amepanga nini mbele, maana faithfulness is the weapon ya kumtandika shetani mbele yako. Watu wanaonaga ni jokes tu. Na ndio maana unakuta unahifadhi, unahifadhi, unaondoka, mali yako inapata watu, inatawanywa. Wale watoto utawaachia, hata kama ulinunua shamba sijui eka 100, litauzwa huko kaburi, litauzwa mpaka watoto wakose hata mahali pa kulala. Na wakiuza wanalewa, wakiuza kwa sababu ile mali ulihifadhi kwa njia ya kuchukua vilivyo vya Mungu ndio ukavihifadhi nayo. Vya Mungu ni vya Mungu, Kaisari ni Kaisari. Na ndio maana Mungu amesema vyako ni vyako, vyake ni vyake. Sasa ukichukua vitu vya Mungu viweke kwako, kumbuka unamfungulia mlango enemy ahead of you. Wewe unaweza ukaona ni kitu cha kawaida tu. Ah, hakuna. Uchumi umeenda. Uchumi umeenda.
Si afadhali ujali kule unakoenda kuliko kujali maisha ya sasa. Sasa hii unaweza kuona amani, si ile tight imekulipia nyumba. Unaweza ukaona amani, si imesomesha watoto. Unaweza ukaona amani, si imekuvalisha. Unaweza ukaona amani, si imekulipia madeni, lakini hauoni kule mbele ni nini natengeneza. Hauoni kule unakoenda ni nini nafanya. Wewe unaona it's okay, I'm okay. Lakini kuna wasaa tu kitatoka kidude tu kitalipuka. Ni kama bomu imewekwa kwa mchanga. Wale watu walikuwa wanaenda kule Somalia kupigana, walikuwa wanaenda tu kama kawaida, lakini walipofika mahali bomu likalipuka. Kumbe likoko limewekwa kwa mchanga. Enemy ahead kama lile bomu. Hautaona kwa macho ya kimwili, lakini ukiwa spiritual na sensa ya kiroho utaona, utajua kile nafanya kitaharibu, kile nafanya kinanifungulia milango kule mbele ya shetani. Lakini ukiwa kipofu utafanya tu kama kipofu. So unakuta unakosa kazi, unakuta kuna spirit ya early death, mtu anakufa kabla ya wakati wake, kwa sababu ni the enemy alipanga mauti ya mapema kule mbele. Usizeeke ama uwe rebellious. Unakuta mtu anakuwa rebellious hata kanisani. It is the enemy ahead. Ulianza vizuri na ulikoko na moyo wa kufanya kazi, hata ukaahidi pasa pasa, tuko na wewe mpaka Yesu arudi, lakini unaenda maanake haukujiombea, ulisema tuko na wewe, lakini haujiombei neema ya kustahimili mpaka mwisho. Haufanyi kile kitu kitategua ile mitego. Usi expect. Wacha niwaambie kitu kimoja, wale watu mko karibu na mchungaji na wale mnafanya kazi na mchungaji, huo nyinyi ni maadui za shetani, kwa sababu shetani anajuaga huyu mtu the moment ana associate, amekuwa associated na the grace iliyo ndani ya huyo mtumishi, atakuwa protected, atafika mahali Mungu anataka, atahakikisha amepata kitu ambacho hakudhania kupata. Sasa shetani ataandaa mtego ili apande roho ya rebellious mbele yako, na ndio maana mnaanza vizuri, mtu anaenda na kugeuka. Unaanza vizuri, mtu unaenda unakuwa rebellious. Wewe usifikiri hawa watu wote mtu anaenda anagawanya kanisa ya mtu ni kupenda kwake. Ni the enemy aliandaliwa mbele. Maana alionekana huyu mtu akiendelea kuwa chini ya huyu mtu, maisha yake atakuja badilika. Wacha tumpatie roho ya kugawanya. So anaenda anagawanya kanisa, na kile kimegawanywa huo si cha Mungu, ni kabodi, maana hakina utukufu. Mungu hawezi kujipiga. Mungu hawezi kujigawanya. That's why huwa nawaambiaga, angalia msingi wa kanisa umegawanywa. Ni mtu amegawanya, ametoka na washirika akaenda na wao. Anakusanya watu wawili watatu, nenda tuanzishe. Alafu mnaenda mnaanzisha. Hilo ndio moto umewaka. Nyote katika ulimwengu wa kiroho waliomfuata ni marebellious kwa Mungu, kwa sababu ni watoto wa muasi. Sasa ndani yenu mna hata mkaomba mlie mtoe machozi, si machozi ya kiungu, ni Ikabodi ndo wamewashukia. Roho ya uasi ndo imewashukia, si ya Mungu. Siku zile utaelewa kanuni za Biblia. Kuna mambo mengine utakataa kufanya, si kila mtu utafuata, si kila mtu utaruhusu akuwekelee mkono. Mtu ameasi kanisani, anaenda anaanzisha maono kwa nyumba kwa nyumba, alafu anaketi na kuwaombea na kuwaonea. Unaona, lakini anasema Bwana mje na sukari kilo 2. Na wewe mtu mkubwa unaenda unanunua kilo 2 na unamuongezea robo. Nasema nimekuja. The enemy ahead. Do you know that an enemy ahead mwishowe anapanga na kuconnect to the wrong people. Unaunganishwa na watu wabaya, evil people, watu ambao hawana hatima yako, wako pale to kill your destiny. Ile roho ilimfanya akawa rebellious, na wewe inapandwa ndani yako na kuwa rebellious. Enemy ahead, personal for your life. That's why you need to pray for your life. Ombea maisha yako kule unakoenda, wacha kujiombea tu vitu vya mkate sahihi. Baba nifungulie shamba, baba. Kule unakoenda, do you pray for your past, your present, your future? Maana your future is very important kuliko present. Afadhali present ukose, lakini future uwahi. Kwa nini Mungu atuambie habari za present? Anasema mawazo ninayowazia si mabaya, ni mawazo mazuri kwa wakati unaokuja. Present, mwisho, yani mwisho wenu. Mungu anawaza kuhusu future kwa sababu anajua the future ndio kitu cha maana, na ndio maana amesimama katika Biblia anasemaje? Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Kwa Kwa sababu anajua mwisho ndio una uthamani wa kila kitu. Na akasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. So the devil anapigana na the head. Anajipanga kule mwisho. So another plans ahead of your family. Anaweza akakupiga we personal na pia akaandaa na familia. Ndio maana pale tulisoma ya kwamba atakupiga wewe pamoja na watoto wako. Sasa family pia ni vizuri as a man, na ndio maana nikasema nitawafundisha kuhusu rising an altar for your family. Maana familia yenu inastahili kuwa na madhabahu. Wacha ile ya kanisani. Wewe na watoto wako, kama ni baba ni mama na watoto, kwa nyumba yako kuwe na madhabahu. Nikwambia juzi nilipokuwa nakuja hapa kwa ibada ya Tuesday, Roho Mtakatifu akaniongelesha, akaniambia ushawahi muombea Samuel wokovu? Nikamwambia wokovu gani? Nikaanza kujiuliza wokovu wa nini sasa? Si yuko nyumba ya pasta. Akasema hapana, wokovu ni kukiri. Akaanza kunifundisha wokovu ni kukiri kwa kinywa chake, si kwa kuzaliwa ndani ya nyumba ya mchungaji. So wale mko hapa nyote wazazi na watoto wenu wamefika teenager, wanastahili kuombewa toba.
Amen.
Mtoto wako akifikisha 13 years unastahili kumwombea toba, ama umlete tuombee. Asiingie kwa kanisa. Hata wale teenagers mko hapa, mliingia kanisani mlipotoka kwa teenagers mliombea wokovu, ama mliingia tu kwa sababu nyinyi watoto wa Sunday school? Kama hamjaambiwa nyote, semeni amen. Wokovu ni kukiri. It is about confession. Atakayeamini ataokolewa na kukiri dhambi zake atasamehewa. So kama hukukiri, sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi, nisamehe dhambi. Futa jina langu kitabu cha uzima, futa, niandike kitabu cha uzima. Kama hukukiri hiyo, kwa sababu uliingia ukiwa mtoto, so ukaendelea na hiyo neema, kwa sababu mimi ni wa kanisani, wacha nikae kanisani. Na hiyo shetani ndo ametufunga macho. Kwa sababu wazazi wangu wameokoka na mimi naenda kanisani, wacha na mimi niende kanisani. So tunachukulia mtoto kwa sababu anakuja kanisani basi ameokoka. Alikiri. Ulimwombea toba, akaandikwa kitabu cha uzima. Na ndio maana utashangaa tarumbeta ukienda watoto wanabakia, wewe unaenda. Na ukifika mawinguni nakumbuka watoto wako wako wapi, unaulizwa kwa malango ya mbingu. Si walikuwa wanaenda kanisani, uliombea toba huko? Oh, hiyo ni sababu cha kwanza cha wewe kutoingia mbinguni. Kwa nini? Maandiko yamesema mlee mtoto wako kulingana na neno la Mungu vile linasema. Sasa wengine hatutaingia mbinguni kwa sababu hatukulea watoto wetu vile Biblia imesema. Sio kwa sababu tulifanya dhambi. Hukupatiana watoto wako kile ambacho Mungu, maana Mungu anasema ni mtoto ni zawadi. Amekupatia is a gift, lakini anataka anakucontrol jinsi ya kuitunza. Hallelujah. So ahead of your family, the enemy ahead of your family anaweza kuamua pia kupanda roho ya divorce ya separation. Na ndio maana unakuta mlianza vizuri na maneno matamu. Hello sweetie, baby, sausage, tomato, hiyo ndio mnaitana. Lakini anaenda akifedi. Yakifedi mpaka mwisho mnaanza kuitana. Hata katika ile saving mkoko mmeseviana kwa simu, baby, hi, sijui sweetie, nini, tomato. Siku hizi umebadilisha. Unamuitaga Mary. Na wakati huo uko hataji Mary, majirani wako wanasikiaga sweetie. Siku hizi Mary ama Mama Samson. Haya majina yameenda wapi? Ni the enemy ahead. Anaendelea kuondoa utamu. Maana alishapanga separation mbele. Alishapanga divorce mbele. Sasa hawezi kupakia ile divorce ama separation na jina sweetie. Mpaka iende irudi Mary, alafu mwisho iende we. Yogea jirani yako muangalie vizuri. Mwambie unaitwaga we ama unaitwaga nani? Jua kwamba adui yako mbele. Sijui kama unanielewa, lakini nataka unielewe vizuri ili usaidike. Ukiona mambo yameanza kubadilika, hakunaga sweetie, tomato, avocado, umeanza we, jua ya kwamba there is an enemy ahead, your divorce ama separation. Kwa sababu itaenda hivyo hivyo mpaka sasa hivi ukiitwa wewe hauitiki tena. Kwani mimi ni wewe? Kwani wewe ni nani? Uone vile umekaa kichwa kikubwa. Na wakati ule uko una haunaga kichwa kikubwa. Mwangalie, ukiangalia watu kama macho yanataka kutoka. Sijui nini, au yanaanza na wewe unaanza.
Mwisho unasema naondoka, nimechoka na hii ndoa. Nimechoka, nimechoka, hata Mungu mwenyewe anajua nimechoka. Naye anakuambia enda. Kwanza hata ukienda ndo unasikia amani. Ukiondoka leo hata nachinja kuku. Ni mzee anasema. Na wakati huo kuko kukasirika tu anakuja anapiga magoti. Oh darling, sweetie, check, smile, smile. Anakuambia mpaka unasema unaanza mwenyewe. Sahi ukikasirika anakuambia fura mpaka upasuke kama maandazi. The enemy ahead. Kwa sababu gani? There is a spirit ya divorce. So lazima uombee familia yako, wewe na mume wako, wewe na mke wako. Eleweni ya kwamba hakuna siku shetani anafurahiaga kuwa na unity. Hakuna siku anafurahia furaha kwa hiyo ndoa. Vile mnacheka, vile mnakaa, vile mnakumbatiana hagi na maneno mazuri. Anataka muishi kama matatu barabarani, mnapitana. Ukitaka kupishwa unapiga honi, pishe, unaongea kama kelele. Pishe kwa sakafu. Doka kwa mlango, hata umbembelezi. Yaani mnakaa alafu inafika ina upgrade mpaka hauwezi kumwambia mahitaji, unatuma mtoto, mwambie baba yako hakuna chumvi. Na mtoto anaenda. Dadi amesema hakuna, mama amesema hakuna chumvi. Mwambie angalie pale kwa nini kabati niliacha 50. Dadi amesema aliacha 50 kwa kabati. Sasa nani wanakuwa sasa wanapeleka ripoti? Wewe ndio uko unazipelekaga na mume wako anaziletaga, sasa hii wanaletewa na nani? Na watoto. Ndio wanaleta ripoti. Hiyo ni separation imeanza. Maana inaanzaga kwa roho. Alafu ina upgrade mpaka inakuja kwa nyumba. Alafu sasa mwisho unakuta mzee alikuwa akienda. Ikifika saa 10 kwanza kwa siku uko unampigiaga simu karibu mara 3 4. Inafeli kwa mpaka sasa hii anachelewa saa 5 hata umuulizi yuko wapi. Hata una wasiwasi. Akitaka alale huko, si tulale. Alafu unamwacha mtoto wako wa kike ama wa kiume, akija mwambie chakula iko huko. Apashe moto na ataangalia sabuni kama iko ama hakuna. Sasa mzee amezoea akija ndo anakugongea dirisha ndo umfungulieje. Don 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 don. Akigonga unajua ni yeye. Unaita Mwangi, fungulia babako. Ananigongea dirisha. Mwangi anatoka kwa usingizi na kesho ataenda atarauka asubuhi aende shule. Anaamka usingizini. Mama nao unaniamshaga kwa usingizi na unajua kesho tuna mtihani. Babako yuko nje, mfungulie huko. Na umwambie vile nilikwambia. Mama anaendelea na usingizi. Ni nani? The enemy ahead. Hamkuanza hivyo. Mlianza mnangojeana hata kukula. Mlianza hata mnaoga pamoja. Mlianza mnangojeana hata kula. Mama asingeweza kukula kabla hujaingia kwa nyumba. Sasa hii anakuliaga kwa jiko. Wewe waona ni kawaida. The enemy ahead. Anaanza kutengeneza divorce na separation kwa sababu ya familia yako. Ama alete early death, uachwe yatima ama mjane. Ama uachwe, yani analeta, lazima apange. Ni vitu atapanga alete distraction kwa hiyo familia. Ama alete magonjwa. Mzazi ndo alikoko, bwana ndo alikoko breadwinner. Sasa anapigwa na stroke, anafutwa kazi. Mtaanza kukula vipi? Nani atakuwa anatafuta? Ama anapata ajali, mguu unavunjika. Ile kazi yake ilikuwa inatumia miguu miwili. Sasa hii hana mguu mwingine. The enemy ahead. Kwa sababu ya familia anataka mmalizie vibaya na madeni na umaskini. Muuze mashamba yote mlikula. The enemy ahead. Anahakikisha amepanga vibaya katika familia. Kunakuwa na early death, ama mnamalizia vibaya, ama kunakuwa na divorce, separation, ama kunakuwa na miscarriage, ama kunakuwa na kukosa watoto. That's why we need to pray for our families. Watoto wanashindwa kuolewa. Maana alipanga akasema utapata watoto lakini hawataolewa. Utapata watoto lakini hawataoa, hawatasoma. Ni strategy ya Ibilisi. Utawasomesha lakini watakuwa vichwa ngumu, watakuwa makahaba. Unang'ang'ana kama mama alikuja akaniambia, pastor, nataka niombee nikufe.
Nikamwambia, nikwambie nikufe kwa nini? Mimi sioni maana ya kuishi. Niishi kufanya nini? Nikamuuliza sababu ni nini, niambie kwanza mwanzo. Akaanza kuniambia vile alisomesha mtoto wake kwa shida. Kwa shida. Akaenda mpaka university. Lakini sasa amekuja ni mjamzito na amekuja yuko HIV. Sasa ni ya nini mimi niishi? Wewe unaona kama hii kitendo kilitendeka kwa that man. Sijui anaitwa nani? Albert sijui nani. Baba yake si alimtumikia vizuri. Akamsomesha mpaka hapa pwani. Akaenda nyumbani ya keti. Sasa mtoto amprovide. Ni nini kimetendeka? Kama kungelikuwa mtu yuko spiritual alert, angeliona the attack ile inakuja katika hiyo jamii. That's why nitakufundisha njia ya kupigana na the enemy ahead. Hii mambo ya mchezo unakaa na michezo mchezo katika wokovu, ndio utajua sasa hapo mbele. Sasa hii unaweza ukafanya mizaa tu. Sasa hii unaweza ukafanya dhihaka. Sasa hii unaweza ukaabudu Mungu vile unataka wewe. Lakini elewa kwamba there is an enemy ahead. Upande mwingine tutahuzunika, lakini tukiingia katika ulimwengu wa kiroho tunaona that's an attack of the devil. Pangelikuwa na mtu angeliona. Pangelikuwa na nabii, maana maandiko yanasema Mungu hawezi akaruhusu vitu pasipo kuwafunulia watoto manabii wake. So pangelikuwa na mtu pale angeona kuna hatari. Nasikia kuna hatari. Tuingieni katika mambo, tupangue hiyo hatari. Kweli ingeweza kutendeka, akashikwa vile alivyoshikwa, lakini akarudi akiwa mzima. Family, the enemy ahead. Anaweza akaandaa adui mbele yako kwa sababu your ministry.